Ni kulima mashamba.
Mtazamaji wa TBC1, tupo bado katika mfululizo wa vipindi vya maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane, na hivi sasa tupo katika banda hili la kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO, na hapa nakutana na mtendaji mkuu ama mkurugenzi mkuu wa NARCO, namzungumzia Profesa Peter Msofe. Profesa, habari za kwako?
Salama kabisa, habari za yanaenda vizuri kabisa, asante sana.
Na mambo yanakwenda vizuri? Sawa sawa, naona NARCO mambo yanakwenda sawa sawa.
Mambo yanakwenda. Tumerudi.
Aha, vipi bandani hapa?
Hapa bandani huu ni uthibitisho kwamba tupo kwanza, la kwanza kwamba sio maneno, tupo hapa, tuko kwa vitendo, na nafikiri mmeona watu wapo, vijana wapo, lakini pia mmeona mifugo ipo, nyama mmeona ipo, nyama mbichi na iliyoiva.
Kwa vitendo.
NARCO tumerudi, tuko tayari kufanya kazi kibiashara. Sasa kwa nini tupo sisi katika maonesho haya ya Nane Nane mwaka 2023 katika viwanja hivi vya John Mwakangale? NARCO sisi ni wafanyabiashara ya mifugo. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwanza kutangaza fursa ambazo zipo kwa Watanzania na pia kwa wawekezaji hata kutoka nje ya nchi. Sasa fursa ya kwanza ambayo tumeileta mwaka huu ni kwamba sisi tunaunga mkono kwa 100% juhudi za serikali ya awamu ya sita ya kuwahusisha vijana katika swala zima la ufugaji. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana program inaitwa BBT. Sasa BBT kwa upande huu wa kwetu, yani Building Better Tomorrow, inaitwa Building Better Tomorrow Life. Na life maana yake ni Livestock and Fisheries Entrepreneurs.
Kirefu chake hicho.
Hicho ndio kirefu chake. Sasa sisi tumo humo. Sasa NARCO tumeleta fursa gani? Tumeleta fursa ya kutenga eneo la jumla ya hekta, sio hekari, hekta 7,800 kwa ajili ya kuunga mkono mradi wa BBT Life. Na eneo hilo tulilotengwa liko katika ranchi yetu ya Usangu ambayo iko hapa mkoa wa Mbeya, lakini pia tumetenga eneo katika ranchi ya Mkata, tumetenga eneo katika ranchi ya Kitengule kule Kagera, lakini pia tumetenga eneo katika ranchi yetu ya Ruvu. Kwa hiyo kwa ujumla tuna hekta 7,800 ambazo vijana wanaojifunza kutoka katika BBT Life inayosimamiwa na wizara watapata fursa sasa ya kuja kuwekeza katika ranchi za taifa. Kwa hiyo tunachotafuta sasa hivi, tuko katika jitihada za kutafuta fedha za kujenga miundombinu ili vijana wakija wakute miundombinu iko tayari. Hilo la kwanza. La pili, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina mpango wake mahususi wa kuongeza kiwango cha nyama inayopelekwa nje kwa ajili ya kuletea taifa fedha za kigeni. Sasa sisi kampuni ya Ranchi za Taifa tumeandika mradi ambao utatuwezesha kuzalisha takriban tani 10,000. Kwa hiyo maana katika zile tani 50,000 ambazo wizara inataka kuzifikia lengo, sisi tunataka angalau tupate hizo tani 10,000 zitoke kwetu, ambalo hilo ni jukumu ambalo tumejipa na tunatafuta sasa hivi fedha kwa ajili ya kuendesha huo mradi.
Zinaongezeka tani.
Hiyo ni fursa ya pili ambayo tunawaletea Watanzania. Fursa ya tatu ni kwamba tunaendelea bado na utaratibu wetu wa kawaida wa kununua mifugo kutoka kwa wananchi, kuinenepesha na kuipeleka sokoni. Kwa kama mnavyoona hapa, ng'ombe ambao tunawaleta sokoni sio ng'ombe wa kitoto, ni ng'ombe ambao wako sawa sawa, ng'ombe ambao hawajatembea sana. Nikikoti maneno ya Mheshimiwa Rais wa Dar es Salaam alipokuwa Kagera alisema ng'ombe wanaotembea sana wanakuwa na stress. Sasa ng'ombe wetu sio hawana stress, hawana stress.
Hawana msongo wa mawazo.
Kwa hiyo nyama yao ni laini. Lakini fursa nyingine ambayo tunaleta ni fursa ya uzalishaji wa malisho. Kama umemsikia Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, amekuwa akizungumza sana habari za kuongeza malisho. Sasa na sisi kama kampuni ya Ranchi za Taifa tumejipa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaongeza ukubwa wa maeneo ambayo tunalima malisho, lakini pia uvunaji na uhifadhi wa malisho. Mwaka huu peke yake tunatarajia angalau tutakuwa na mikate ya yale majani makavu takriban kama 40,000 mpaka 50,000 tunavuna pale katika ranchi yetu ya Kongwa, lakini tunaanzisha shamba zuri pale West Kilimanjaro, tunaanzisha pia shamba lingine pale Ruvu na Mzeri. Kwa hiyo maana yake tunategemea fursa hiyo kwanza sisi wenyewe, lakini pia tunaalika watu wenye uwezo wa kuweza kuzalisha malisho ili tuwakodishe vitalu kwa ajili ya uzalishaji wa malisho. Kwa hiyo NARCO kama ninavyosema, NARCO tumerudi.
Na tuko tayari kufanya kazi kibiashara.
Na tukimaliza, hii kauli mbiu imejikita zaidi kwa wanawake na vijana ya mwaka huu. NARCO mnaishi nayo vipi kauli mbiu?
Sasa tunapozungumzia swala la BBT Life, BBT Life inazungumzia namna ya kuwahusisha vijana katika ufugaji. Sasa vijana ni vijana wa kiume na vijana wa kike. Kwa hiyo manake tayari kauli mbiu hiyo imebebwa humo humo katika NARCO kuwezesha BBT Life. Lakini pia katika utaratibu wetu tu wa kawaida, sisi hatubagui kwamba mwekezaji anayekuja kwetu ni mwanamke au ni mwanamume, ili mradi tu akidhi vigezo vya uwekezaji. Kwa hiyo sisi hii kauli mbiu ya mwaka huu ni kama vile tulitengenezewa sisi. Amin.
Tunaomba nini watazamaji wetu lakini pia waweze kufika hapa?
Watazamaji kwanza nawakaribisha katika maonesho haya, waje hapa katika uwanja wa John Mwakangale hapa mjini Mbeya, jijini Mbeya, lakini pia waende pia katika viwanja vingine ambavyo viko sehemu mbalimbali, Dodoma pale Nzuguni, waende Morogoro, waende Arusha katika viwanja vya Themi, ili waone jinsi ambavyo wizara zao ya mifugo, uvuvi pamoja na wizara ya kilimo ambavyo imewatengenezea program mbalimbali za kuwawezesha wafanye vizuri zaidi katika biashara zao. Lakini kwa hapa hasa nawakaribisha waje katika banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia waje katika banda la NARCO. Hapa wakija NARCO watapata vitu vitatu. Kwanza wataona farasi, kwa mtu ambaye hajaona farasi, watapanda farasi kama hajawahi kupanda farasi, atapiga picha na farasi kama hajawahi kupiga picha na farasi. Lakini pia anaweza kupata nyama, nyama nzuri kabisa ambayo haina msongo, nyama ambayo imelaini, haina msongo.
Ambayo haina msongo wa mawazo,
Lakini pia ataweza atapata elimu ya ufugaji, lakini pia atapata hizi fursa ambazo nimezungumzia hapa. Yeah. Wasiache kuja.
na hata ya kupata malisho pia kupata malisho.
Ndio, na watayaona pia malisho. Naam.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wetu ni Profesa Peter Msofe, huyo ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Ranchi za Taifa na amezungumza mambo mengi. Kwa hiyo kazi ni kwako kuweza kufika hapa kujifunza mambo muhimu sana katika viwanja vya John Mwakangale, uweze kujifunza namna ya kufuga, lakini pia malisho, na pia kama hujapata nafasi ya kupanda farasi basi uweze kupanda farasi. Lakini mambo yanakwenda vizuri sana hapa NARCO, na si tu hapa, lakini pia hata kwingineko katika mikoa ambayo maonyesho ya Nane Nane yanaendelea. Na mara baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa kampuni ya Ranchi za Taifa, na sasa basi nipo na daktari hapa, ndio mtaalam kabisa, na mzungumzia Dr. Ezekiel Innocent. Daktari unatokea
Mimi ndo meneja kutoka ranchi ya Karambo. Mimi nipo katika maeneo ya Nane Nane hapa kuhakikisha Borani na mtangaza. Borani ni mnyama kama ng'ombe wengine wa kienyeji ambao tunawafuga kwenye sehemu zetu za familia. Hana changamoto yoyote, ni mnyama ambaye anavumilia ukame kwa mazingira hata yale ambayo hayana nyasi nyingi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wapenzi na watazamaji wa katika eneo letu la ndio.
na maonyesho haya.
Nawakaribisha waje wapate mbegu bora na waweze kupata pia nyama ambayo haitumii nguvu nyingi katika kuipika. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika eneo hili.
Labda daktari, ukituambia watu wakimuona Borani wanaogopa labda bei, mbegu inakuwaje? Hebu tufahamishe zaidi kuhusiana na Borani, kupata mbegu, lakini hata bei zake.
Sisi kama sehemu ya ranchi tunawauzia madume ya mbegu ambayo unaweza ukatumia dume moja kuzalishia ng'ombe wengi na ukaweza kupata mbegu bora ya borani katika shamba lake. Ndiyo mkuu.
Na kwa nini mtu awe na Borani?
Borani ana sifa nyingi. Borani ni mnyama ambaye anatumia muda mfupi sana kufikia market weight. Kwa hiyo hata kama ukimfuga kwenye eneo lako ambalo halina majani mengi, atafikia uzito mkubwa kwa muda mfupi. Pia anastahimili sana ukame kwa mazingira yetu ambayo kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Pia nyama yake ni laini sana, ambao tunawakaribisha hata hapa pia tumeweza kuichinja wakaweza ipo mpaka sasa hivi.
Ipo.
Pia tuna bucha ambao tumeliandaa kwa ajili ya wenzetu ambao wana familia wakaweza kujichukulia kitoweo kwa ajili ya familia zao. Ndio.
Vipi kwa upande wa magonjwa?
Upande wa magonjwa, Borani ni mnyama ambaye anavumilia sana magonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwapa chanjo, hatutumii dawa, ambapo ndio inatofautisha nyama ya Borani na nyama ya wanyama wengine ambao wanafugwa huko.
Dr. Innocent, unawaambia nini watazamaji wetu sasa kuhusiana na kufika hapa na kuwaona Borani?
Sisi kama sehemu ya nyumba ya Borani ambayo ni NARCO, tunawakaribisha ili waje wapate mbegu bora ya madume ya Borani ili waweze kuendeleza sehemu ya ufugaji katika maeneo yao.
Ndio.
Asante sana Dokta.
Nashukuru sana.
Naam, ni Dr. Innocent kutoka Kalambo, Sumbawanga akizungumza kuhusiana na borani na akielezea sifa zake. Kwa hiyo mbegu zinapatikana hapa, nyama inapatikana hapa na unaweza pia ukajifunza namna kumfuga. Kwa hiyo fika katika banda la kampuni ya Ranchi za Taifa katika maonyesho haya ya kimataifa ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale na utaweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo usikose kufika katika banda hili la kampuni za Ranchi za Taifa uweze kujifunza kuhusiana na mbegu za borani. Mimi naitwa Anuari Mkama, asante na kwaheri.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.